Mimi unanichukuliaje? Maana hii ni wiki ya pili toka nikwambie mimi mjamzito. Huna muda na mimi, kwako sikuoni, nikikupigia simu hupokei, shule umeniachisha, wazazi wangu mimi wote wamenikasirikia, alafu nikiwaza kuhusu wewe, wewe huna muda na mimi kabisa.
Uje mtoto mwanangu una masiala sana. Kwa mwanangu labda za ujauzito mwanangu unaongea Mungu mtani kama hivyo. Kwa nataka watu wasikie mwanangu mradi mimi nipeleke polisi au vipi?
Asa mimi mtaa mimi unanihusu nini? Yaani mimi nakwambia kitu cha muhimu unaniambia mtaa. Mimi mtaa unanihusu nini? Mimi sijai chochote kuhusu mtaa. Nakwambia habari za mimba.
Hi. Uje mwanangu mtoto uje na masiala sana. Kwa mwanangu leo nataka mwanangu ili mradi watu wasikie mwanangu kama hivyo mimi nije nishike mkuku mkuku mwanangu mimi nipeleke jela au vipi? Wewe unaona kabisa. Hasa uone kabisa mwanangu ile swala kama sio swala zuri wa. Nataka mwanangu kabisa unakaa wewe mwanangu si ujauzito. Kwa mwanangu nataka ile watu mwanangu anikamate watu wasikie mwanangu apeleke taarifa polisi mimi nije kukamatwa. Wewe mwenyewe unajua kabisa kwamba mtana hapa Mungu mimi nishaharibu mara kibao. Na jina langu kwa utoa mwanangu lipo kama stika limebandikwa ukutani. Mara ngapi mwana anafuatilia polisi mwanangu unakaa unaongea habari za kijinga mtaani kama hapa. Ndio mtoto mwanangu una masiala sana. Hata sikia mwanangu. Yaani kama inawezekana hiyo ujauzito wenyewe bora utoe kama vipi.
Unasemaje? Nitoe? Hapana, mimba siwezi nikatoa. Mimba sitoi. Nadhani tumeelewana.
Hi. Ah, kwa mwanangu nataka ile mwanangu mchizi boti ile panyatozi mwanangu mimi niishi au vipi?
Hiyo inihusu, ila mimba sitoi. Kitu kidogo tu, mimba sitoi.
Kwa nitakuwa nisikilize mkono nisi nimeweka ujauzito.
Mimi nishakwambia mimba siwezi nikaitoa. Na kitu chingine, kama wewe umemwaga mboga, mimi namwaga ugali. Sijui unaelewa? Nikirudi hivi, nitakachokifanya tunaenda kuchukua mapolisi, tunakuja kwako. Umeelewa?
Jamani mguba mgube.